John chapter 2, verse number 13, that is where we are going to start from.
Ni Yohana Mtakatifu mlango wa pili kuanzia mstari wa 13.
That is where we are going to put our fingers.
Hapo ndipo tunaenda kuanzia. Hapo ndipo tunaweka kidole chetu.
When it was almost time for the Jewish Passover, Jesus went up to Jerusalem.
Na Pasaka ya Wayahudi ilipokuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu.
In the temple courts, he found people selling cattle, sheep, and doves,
Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa,
and others sitting at the tables exchanging money.
na wenye kuvunja fedha wameketi.
So he made a whip out of the cords
Akafanya kikoto cha kamba
and he drove off from the temple courts.
na kuwatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe.
Both sheep and cattle, he scattered the coins of the money
Akamwaga fedha
changers and overturned the tables.
za wenye kuvunja fedha na kuzipindua meza zao.
To those who sold the doves, he said, "Get those out of here. Stop turning my father's house into the market."
Akawaambia
Into a market.
wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara.
His disciples remembered that it is written,
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kwamba imeandikwa
"Zeal for your house will consume me."
ati wivu wa nyumba yako utanila.
The Jews then responded to him,
Basi Wayahudi wakamjibu,
"What signs can you show us to prove your authority to do all this?"
ni ishara gani utatuonyesha ya kwamba unafanya haya?
Jesus answered to them,
Yesu akajibu
"Destroy temple and I will raise it again in 3 days."
akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
I want us to put our finger in verse 19.
Nataka tuweke kidole chetu katika mstari wa 19.
Now, this is the time that there were people in Jerusalem in the temple courts who were selling things in the house of God.
Hii ni wakati kulikuwa na watu kule Yerusalemu katika hekalu waliokuwa wakiuza vitu ndani
Sheep and goats, doves, and others were exchanging money on the tables.
ya kwamba kondoo, ng'ombe na njiwa walikuwa wanabadilisha pesa pia katika meza.
And Jesus was not happy about it.
Na Yesu hakufurahishwa na tendo hilo.
He made a whip out of something,
Akatoa kiboko kutoka kwa kamba
and he started whipping people and destroying everything that they were selling
na akaanza kutandika watu na kuharibu zile vitu walivyokuwa akiziuza
and chasing other people away,
na kufukuza watu wengine,
because it was sad
kwa sababu ilikuwa ya kushangaza sana
that you have made the house of my father to be a marketplace.
ya kwamba umefanya hekalu ya baba yangu kuwa mahali pa biashara.
It was devastating to Jesus.
Ilikuwa ya kumkasirisha Yesu sana.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And he scattered everything.
Na akaharibu kila kitu.
And now God wanted to have a church.
Na tena Mungu alikuwa anataka kuwa na kanisa.
When I say a church, it means per se a church, a modern church, a church whose foundation is Him.
Ninaposema kanisa namaanisha ya kwamba kanisa ambalo msingi wake ni Mungu.
He never wanted a church like any other church.
Hakutaka kanisa tu la kawaida.
He never wanted a church to be not people. I'm not talking about the church, the building. I'm talking about people. That is the church.
Sizungumzii ujenzi, nazungumzia watu ambao ndio kanisa.
So if you hear me talk about the church, I don't mean building, I mean you.
Hivyo unaponisikia nikisema kanisa si mjengo, namaanisha wewe.
Because most of the people will not understand my concepts.
Maana watu wengi sana hawataelewa.
So it is like these guys were selling, they were doing business.
Kwa hivyo ni kama hawa watu walikuwa wanafanya biashara.
And spiritually speaking, I don't want you to think about Church building, I want you to think people, personal relationship with God, you and God.
Na nikizungumza kiroho ya kwamba sitaki ufikirie kuhusu ujengo, nataka ufikirie kuhusu wewe, uhusiano wako na Mungu kama kanisa.
As the church. So you are the church that Jesus is talking about here.
Kwa hivyo wewe ndiye kanisa ambao Yesu anazungumzia hapa.
And now we have come to this point.
Na sasa tumekuja hapa
And people are asking, what authority do you have? Now, God verse 18, what authority do you have? Can you display to show us that what Jesus said, what sign can you show to prove that you have authority over all that you're doing here in the church?
na wakamuuliza ya kwamba ni ishara gani ambayo unaweza kutuonesha kwamba uko na mamlaka ya kufanya haya unaoyafanya hapa.
Because Jesus had freedom doing all that.
Maana Yesu alikuwa na uhuru wa kufanya vyote.
Remember when he met people sitting in the marketplace?
Kumbuka alipokuta watu wakiuza kule katika mahali pa soko.
Let me ask a question.
Wacha niulize swali.
This whip that is made,
Hii kiboko ambayo kinaundwa
is it for beating cows?
ni ya kupiga ng'ombe?
We have even heard about sheep.
Hata umesikia kuna kondoo zilikuwa ndani pale.
They were in there. How about this whip?
Na je, na kiboko hiki ilikuwa ni ya kupiga ng'ombe ama ni ya kupiga kondoo?
Was it for the cows or goats or sheep? Talk to your neighbor now.
Ongea na jirani yako sasa.
Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako sasa.
What was this whip for?
Kikokoto kilikuwa ni cha kufanya nini?
So he made a whip out of cords and drove all from the temple courts.
Kwa hivyo akafanya kikokoto cha kamba na kuwafukuza wote ndani ya hekalu.
When I talk about the court, temple court, I want to talk about you.
Ninapozungumza kuhusu hekalu, nataka kuzungumza kuhusu wewe.
And I want you to think about Jesus destroying the temple.
Na nataka ufikiria kwamba Yesu akiliharibu hekalu,
Now you carrying the temple.
sasa wewe ukiwa ndio umebeba lile hekalu.
Bible says that our bodies are the temple of the Holy Spirit.
Na Biblia inasema ya kwamba miili zetu ni hekalu za Roho Mtakatifu.
We are the church.
Sisi ndiyo kanisa.
And Jesus is talking about us.
Na Yesu anazungumzia kuhusu sisi,
We have allowed worldly things to interrupt us from not allowing us to worshiping our God.
ya kwamba tumekubali vitu za kidunia zikaingia kwetu ili zinatuzuilia kuzuia,
Daily problems and issues in our lives have hindered us from worshiping our God.
ya kwamba shida na matatizo za kila siku zimetuzuilia kumwabudu Mungu, ya kwamba tumebeba mizigo
We carry luggages and burdens that are prohibiting us from worshiping God.
ambayo zinatuzuilia kumwabudu Mungu.
So you have a cow in you.
Kwa hivyo uko na ng'ombe ndani yako na bado uko na kondoo ndani yako, uko na pesa ndani yako.
You have a goat in you. You have money in you. So everywhere you walk, you think about those three items.
Kwa hivyo mahali popote unatembea unafikiria kuhusu hizi vitu tatu.
And even when you're in the church, you're still thinking and contemplating about those things.
Na hata wakati uko ndani ya kanisa bado unafikiria kuhusu hizi vitu tatu.
But Jesus appeared.
Lakini Yesu akaingilia.
When all had been said and done, when people were very busy selling,
Zaidi ya yote kusemwa na kufanywa, watu wakiwa busy sana kufanya biashara, wakishika pesa zao na
holding their merchandise, all merchants were thrown out.
ya kwamba fedha zote zilitupwa nje,
And Jesus holding a whip,
na Yesu akishika kikokoto
that was enough evidence and proof that he has authority over everybody.
ya kwamba hii ni ishara tosha ya kwamba ako na mamlaka juu ya kila mtu.
Because a teacher will hold a whip and every child will have nothing but listen.
Maana mwalimu atashika kiboko, lakini mtoto hatakuwa na lingine ila tu kusikiza.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus entered.
Kwa hivyo Yesu akaingia, watu walikuwa busy sana,
People were busy. They could not have realized his presence.
ya kwamba angeelewa ya kwamba ameingia, lakini akaingia.
But he entered. He entered very furious and angry.
Aliingia kwa makasiriko mingi sana,
And everybody was looking, who is this man?
na kila mtu alikuwa anaangalia huyu ni nani.
Verse 18, they were asking, what proof?
Mstari wa 18 inasema ya kwamba
How can you prove to us that you have authority over all that you try to do?
ni ishara gani unaweza tuonesha kwamba uko na mamlaka ya kufanya haya?
What sign can you show?
Ni ishara gani unaweza tuonesha?
Maybe they wanted Jesus to hold it, to lift his hand and something from heaven to be manifested.
Pengine walitarajia Yesu ainue mkono na kitu kutoka juu mbinguni kiingie, lakini hii haikuwa hiyo.
But that was not it. Jesus was calm, but on his heart he had a whip.
Yesu alikuwa ametulia tu, lakini mkononi mwake alikuwa na kikokoto
To whip somebody who is not going to respond.
ya kumtandika mtu ambaye hataenda kusikia.
This church in Jerusalem was chaotic at that juncture.
Ya kwamba hili kanisa kule Yerusalemu ilikuwa na shida wakati ule.
People were moving, shouting from different corners of the church.
Watu walikuwa wanakimbia kukimbia wakipiga kelele kila mahali popote.
These are people who have rebelled against God and God's will.
Hawa ni watu ambao wamekataa kulisikia La Mungu ama ishara za Mungu.
These are people who have refused to do the will of God.
Hawa ni watu ambao wamekataa kusikia matendo ya Mungu.
Jesus, some days back, he answered, says, my will is not to do what I pleases me, but to do the will of my Father.
Yesu hapo nyuma akajibu kwa kusema kwamba tamanio langu si kufanya kinachonifurahisha, lakini mapenzi ya Mungu.
So my body belongs to the Father.
Kwa hivyo vita vyangu ni za Baba, mawazo yangu ni ya Baba, moyo wangu ni wa Baba.
My mind belongs to the Father. My heart belongs to the Father. I am for the Father.
Mimi basi ni wa Baba.
We don't want to exchange things here.
Hatutaki kubadilisha vitu hapa,
We don't want to exchange flesh here.
hatutaki kubadilisha mwili hapa,
We don't came to get boyfriend and girlfriends.
hatutaki kupata wachumba,
We did not come to get married here.
hatukukuja kuoleka hapa.
But the reason as to why we came is to worship our God, is to give him all the glory and honor.
Sababu ya kuja kwetu ni kumwabudu Mungu, ni kumpa utukufu wote.
The reason as to why we entered is to adore Jehovah God.
Sababu ya kuingia kwetu ni kumtukuza Bwana.
This is not a place of exchange.
Hapa si mahali pa biashara, hapa ni mahali pa kuabudu.
This is a place of worship. But why do we give?
Lakini kwa nini tunapeana?
Because giving is part of worship.
Ni kwa sababu kupeana ni kati ya tawili.
You cannot fail to give and say that you are worshiping God.
Hauwezi kosa kupeana na useme ya kwamba unamwabudu Mungu.
Anytime you give or offer a substance to God, it is part of worship.
Wakati wote unapeana ama kutoa sadaka kwa Mungu ni mahali pamoja pa kuabudu.
And Jesus had no problem with that.
Na Yesu hakuwa na shida na ile.
His problem was one.
Shida yake ilikuwa moja.
You have entered with that mentality.
Umeingia na hiyo mawazo
When people are celebrating and shouting,
wakati watu wanasherehekea,
you say, I am grown up.
ya kwa anasema nimekuwa, mimi nimezeeka, sitaki ujinga, mimi nimekomaa, mimi niko miaka 40.
I am old enough. I don't want nonsense. I am mature enough. I am 40 years plus. Let them shout and jump.
Wacha wachauti na kusherehekea.
Jumping and shouting does not necessarily mean they understanding.
Kuruka na kusherehekea haimaanishi ya kwamba ni kuelewa, lakini nisikize,
But listen to me. The things of God are children.
mambo ya Mungu ni ya watoto, upumbavu wao kwa wale ambao wanaisha, lakini kwa wale wanaelewa ukweli
They are foolishness to those who are perishing. But to those who understand the truth, it is the power of God unto salvation.
ni nguvu za Mungu ambao ni wokovu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. He entered.
Akaingia, watu walikuwa wanauza, watu walikuwa busy, huyu na cockroach
Guys were selling. Guys were busy. This one with cockroach. Na nguo zile zilitoka mtumba ama Gikomba.
na akime na kusiumete Gikomba akina mende no kuetoka hau.
Cockroach zinapita hapo. Hallelujah.
Haleluya.
Doves were there.
Na pia dawa zilikuwa pale, kulikuwa na kondoo pale, kulikuwa na ng'ombe, kila kitu kilikuwa pale.
Hey, there were sheep and goats. There was cattle. Everything was being exchanged. Like today you came, sit down.
Lakini kama leo sasa ulikuja, najua ulikuja, sijui mawazo yako, sijui kile ambacho unataka.
I know you came. I don't know your idea. I don't know what you want. Maybe you came for your healing.
Pengine ulikuja kwa ajili ya uponyaji wako.
I want to change your attitude that this is not a place of healing.
Nataka kubadilisha mawazo yako ya kwamba hapa si mahali pa kuponywa, hapa ni mahali pa kuabudu.
This is a place of worship. Maybe you came sick. You will receive the food of the children.
Pengine ulikuja na ugonjwa ya kwamba utapokea chakula cha watoto.
You will receive food of the children if you agree to understand.
Unaweza pokea chakula cha watoto kama utakubali kuelewa
The food that is offered for the children, that is what you shall eat.
ile chakula ambayo inapewa watoto, hii ndio utakula.
But change that mentality and that attitude that you have come to receive your healing.
Lakini badilisha hiyo mawazo na hiyo hisia yako ya kwamba umekuja kupokea uponyaji wako.
Don't come expectant.
Usikuje ukitarajia, usikuje ukitarajia.
Don't come expectant. Come ready to worship God.
Kuja ukiwa tayari kumwabudu Mungu.
Come ready to adore his name.
Kuja ukiwa tayari kutukuza jina lako.
Come ready to exalt his majesty.
Kuja ukiwa tayari kuinua jina lake.
Come ready to worship and adore him.
Kuja ukiwa tayari kumwabudu na kumtukuza.
Angels bow before him.
Malaika wanainama mbele zake, si dunia na juu zinainama kwake.
Heaven and earth adore him. Either you worship him or not, this is not a place of exchange.
Aidha umwabudu ama usimwabudu, hapa si mahali pa kubadilisha, hapa ni mahali pa kuabudu.
This is a place of worship. We will worship the Lord, and your blessings shall be on what you eat and what you drink.
Tutamwabudu Mungu na baraka zako zitakuwa kwa kile ambacho unakunywa na kile unakula.
Hey! Sit down now.
Kaa chini sasa.
They were busy,
Walikuwa busy,
very busy,
walikuwa busy kabisa, wakifanya biashara na kubadilisha.
selling and exchanging. Jesus drove them away.
Yesu akawafukuza,
He drove everyone away.
alifukuza kila mtu.
But my point of interest is it is in the verse 19.
Lakini mahali pananipendeza sana ni katika mstari wa 19.
And that is where I want us to put our fingers in.
Na hapo ndipo nataka tukaweze kuweka kidole chetu.
That is where I want us to understand.
Hapo ndipo nataka tukaweze kuelewa.
Jesus answered them after they asked him for a sign.
Jesus told these people,
Ya kwamba baada ya kuuliza Yesu ya kwamba uko na ishara gani, Yesu akawajibu
destroy this temple
ya kwamba Yesu akawajibu ya kwamba livunjeni hekalu hili,
and I will raise it again in 3 days.
nami katika siku tatu nitalisimamisha.
So when Jesus was talking about destroying the temple,
Kwa hivyo Yesu alipokuwa anazungumza kuhusu kuliharibu hekalu,
he wanted people to understand that this temple, the body that you carry,
ya kwamba alitaka watu wakaweze kuelewa ya kwamba ni hekalu hili, mwili unaoubeba,
it carries issues and problems in life.
ya kwamba inabeba shida na matatizo katika maisha,
It carries difficult times, and sometimes you feel, this is too hard for me.
ya kwamba inabeba magumu katika maisha, na unasikia hapana, hii ni mzito kwangu.
It carries problems that you carry every day, your husband, your wife, and even children.
Inabeba shida, unabeba bwanako, watoto wako na kila mtu.
It carries school fees. It carries relationship with your neighbor, where you stay. Other people want to build different issues.
Inabeba karo na inabeba mashida mingi, na hata wale watu ambao unakaa na wao, jirani zako.
Others people are thinking about, I want to build a house this year.
Wengine wanafikiria kwamba nataka kujenga nyumba mwaka huu.
Others are saying, I want to get married this year.
Wengine wanasema ya kwamba nataka kuoleka mwaka huu.
Others are saying, I want to visit Kilimanjaro this year.
Wengine wanasema ya kwamba nataka kuenda Kilimanjaro mwaka huu.
Others are saying, I want promotion in my place of work.
Wengine wanasema nataka kuinuliwa kule kazini,
I want everybody to respect me in the office.
ya kwamba nataka kila mtu aniheshimu kule ofisini.
But everybody who has such contemplations,
Lakini kila mtu ambaye ako na mawazo ya namna hii
they have come. They have come to the house of God with different ideas and ideologies,
wamekuja katika nyumba ya Mungu na maono tofauti na akili tofauti, ya kwamba wakiwa na attitude na mood,
attitudes and moods. They are swinging here and there, but they are pretending to be here, both spiritually and physically.
ya kwamba hisia zao zinacheza hapa na pale, lakini wanajifanya kuwa hapa, wanajifanya hapa kuwa kiroho ndani na pia mwili.
Jesus is saying, it is not my work to prove to you
Yesu anasema ya kwamba si kazi yangu kukuhakikishia
or to give a sign to prove to you
ama kukupa ishara ya kukuhakikishia ya kwamba niko na mamlaka,
that I have authority. Because my authority does not come from nothing,
maana mamlaka yangu haitoki kutoka chochote,
but my authority comes simply by disobeying the body.
ya kwamba lakini mamlaka yangu inakuja kwa kukosa kutii mwili.
When I disobey the body, when I disobey the flesh, my authority comes.
Ninapokosa kutii mwili, ninapokosa kutii mwili, mamlaka yangu inaingia,
Hearing that I shall die, that one will not devastate me, but that one will make me more authoritative.
ya kwamba kusikia kwamba nitakufa, hii haitanitetemesha, lakini hii itanifanya mamlaka yangu ikuwe kubwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And he told them, destroy.
Na akawaambia ya kwamba haribu.
Who is destroying?
Ni nani anaharibu?
I want you to think, talk to your neighbor.
Nataka ufikirie, iongee na jirani yako.
Who is destroying?
Nani anaharibu?
What is being destroyed?
Ni nini inaharibiwa?
Is it Jesus who is destroying?
Je, ni Yesu ambaye anaharibiwa
Or is it us who are going to destroy?
ama ni sisi ambao tunaenda kuharibiwa?
Because it is taught that we destroy.
Maana inaambiwa kwamba haribu.
What and who is going to destroy?
Ni nini kinaharibiwa na nani anaenda kuharibu?
There must be something that is going to be destroyed.
Lazima kuwe kuna kitu inaharibiwa,
But the responsibility of destroying remains in you.
lakini kuna utu, ama kuna ile utoshelezi ya kwamba kuharibiwa kunabakia na wewe,
The responsibility of destruction remains in you.
ya kwamba ile kazi ya kuharibu inabakia na wewe, ya kwamba si mimi niharibu.
It is not me to destroy, but Jesus told them, the sign is not known.
Lakini Yesu akawaambia ya kwamba ishara,
I cannot tell you the sign or show you because they want proof.
ya kwamba siwezi waonyesha ishara, maana walikuwa wanataka kuona,
But where you yourself, it is you who is going to destroy that temple that you carry.
lakini wewe mwenyewe ni wewe ambaye utaenda kuharibu hekalu hii ambayo unaenda kuiharibu, maana mwili wako ni hekalu wa Roho Mtakatifu.
For your body is the temple of the Holy Spirit. God wants you to destroy.
Mungu anataka ukaweze kuiharibu.
Bible says, unless God builds a house, the builder work in vain.
Biblia inasema ila Mungu aijenge tu, ya kwamba wajenzi wanafanya kazi ya bure, ila Mungu tu ajenge mji.
Unless the Lord builds a house, everybody who builds, builds in vain.
Yeyote yule ambaye anajenga anafanya kazi ya bure.
But this is it now.
Lakini sasa hii ndio ya kwamba umejengwa hadi hapa sasa,
You are built to this age. You have grown up to this capacity.
umekuwa hadi kiumri huo, lakini Yesu anatamani kitu moja kutoka kwako, ya kwamba uende kuharibu hekalu hii ambayo unaweza kuibeba,
But Jesus is requesting one thing from you, that you destroy this temple that you carry. That you destroy your evil minds that you carry.
ya kwamba ukaharibu mawazo yako mabaya,
You destroy your evil attitude towards God.
ya kwamba ukaharibu hisia yako mbaya kwa Mungu,
That you may destroy that money-mindedness.
ya kwamba ukaharibu hiyo mawazo inayofikiria pesa, ya kwamba ukaharibu hiyo wivu ndani yako, ukaharibu uchungu huo ndani yako.
That you may destroy that jealousy in you. That you may destroy that pain that is in you. Everybody who caused you pain, you ought to forgive and forget about that pain.
Kila mtu ambaye alikusababisha uchungu unastahili Samehe na kusahau,
Because it is a must that you may destroy whatever has been built for that long time.
maana ni lazima uharibu kile ambacho kimejengwa kwa muda mrefu.
The temple had been built for 46 years.
Hekalu imejengwa kwa miaka 46
And precious stones were used.
na mawe ya thamani ilitumika.
You must destroy your education. You must destroy your education. You must destroy whatever you want to be. Everything that you learn and change, switch on the microphone and talk. You must destroy everything that you carry.
Lazima uharibu chochote ambacho unabeba, kila uchungu, elimu yako, uchungu wako, hatia yako, karakta yako lazima iharibiwe.
Every pain that you carry, your education, your bitterness, your attitude, your character must be destroyed. Hey, you must destroy everything that you carry, every bitterness that you carry.
Hey, lazima uharibu kila kitu unachokibeba, kila uchungu unaobeba.
In fact, you carry bitterness for a long time.
Na ni kweli umebeba uchungu kwa muda mrefu, umebeba uchungu kwa muda mrefu,
You have carried pain for a long time. You have been ill treated for a long time.
umefanywa mabaya kwa muda mrefu.
Everybody who surrounds you is complaining that you are not a good person.
Kila mtu ako karibu na wewe analalamika ya kwamba wewe si mtu mzuri, lakini Yesu anasema mamlaka yangu itathibitishwa na wewe kuharibu hii ya hekalu ambayo una value sana.
But Jesus is saying, my authority will be proved by you destroying this temple that you value so much. Yeah.
Hey,
No, Jesus shall destroy.
si Yesu ambaye ataharibu,
It is you to destroy that body, that education.
ni wewe utaharibu huo mwili, hiyo elimu uifanye ya kwamba isikuwe ya thamana, ili uweze kuingia kwa level ingine katika roho.
Make it valueless so that you can enter into another realm of the spirit. Most people think
Watu wengi sana wanafikiria
that it is Jesus who will destroy the temple.
ya kwamba ni ambaye ni Yesu ambaye ataiharibu hekalu.
In fact, when Jesus was being persecuted and crucified,
Na ni kwa kweli Yesu alipokuwa anakataliwa na kusulubiwa, si yeye ambaye alijisulubisha, lakini ni wao walichagua kumsulubisha
it is not him who crucified himself, but them, they chose to crucify him so that this old may pass away and the new shall come within 3 days.
ili hii mambo ya kale ikaweze kupita na mambo mapya itakuja baada ya siku 3.
Glory to God. The Bible says, behold, I am doing a new thing.
Biblia inasema ya kwamba kwa kweli ninafanya jambo jipya, ya kale ya kwamba sipendezwi na hiyo.
The old, I am not interested in. The place where I went to school, the place where I got married, or the place I call mine, or even my money does not count.
Mahali nilienda shuleni, mahali ambapo nilioleka, ama mahali ninaita kwangu, ama pesa yangu haihesabiwi.
Whatever counts is my relationship with God.
Kile kinahesabika ni uhusiano wangu na Mungu.
Yeah.
Hey,
But that is what God wants us to think about.
ya kwamba kile hicho ndio Mungu anataka tufikirie.
He says that destroy that body, destroy that mind, destroy that attitude, destroy that mentality, destroy everything that you know.
Anasema ya kwamba iharibu hiyo, haribu hiyo mawazo, haribu hiyo hisia, haribu hiyo mawazo, haribu kila kitu unachokijua.
Hey! Then if you do that,
Na kama utafanya hivyo,
it means that you have allowed me, Christ,
inamaanisha kwamba unakubalisha mimi Kristo
to build mine.
ya kwamba kujenga yangu,
I want to be an architect.
ya kwamba ninataka nikuwe mimi ndio mchoraji,
I want to be the builder.
na bado nataka nikuwe mjenzi,
I want to be an engineer.
na pia bado nataka kuwa engineer.
I want to be a person who takes care. I want to be the one. The other body that you talk I was the architect. But the devil came, who you are allowed to plant and sow. He sowed immorality in you.
Uweze kupanda mbegu, akapanda ushirikina ndani yako, akapanda uchungu ndani yako,
He sowed bitterness in you. He sowed greed and love of money in you.
akapanda urafi na kupenda pesa ndani yako,
And he says, unless you destroy that body that you have.
na akasema ila tuharibu.
Hey, remember the time we talked about your body to die.
Kumbuka wakati tulikuwa mbegu moja,
Unless that seed falls down, sit down. Unless that seed falls down
ila tu ile mbegu ianguke chini na ikufe.
and dies. You call your husband asking for this and that, and the few that coins that you have, you've not already spent.
Unapigia bwana wako kumuitisha hili na hii na ile, na ambayo bado amekuachia bado hujatumia.
You make your husband to Be sick of pressure because of issues, family issues, the greed that you have every day.
Unafanya bwana wako akuwe na pressure kwa sababu ya ile ulafi ambayo uko nayo.
Because when you ask about this, you ask for another one, you ask for this thing, you ask for another, then your husband dies before time.
Kwa sababu unapoitisha hii, unapoitisha hii, unaitisha ile, unaitisha ile, hadi bwanako anakufa kabla ya wakati.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
It is until you allow
Ni hadi wakati utakubali
every evil in you to die.
kila uovu ndani yako iweze kufa,
Then Jesus will take over and build his own.
na tena Yesu atachukulia pale na kujenga yake,
He will take over and build his own.
atachukulia pale na kujenga yake.
If at all you cannot allow Christ, you don't say no.
Basi kama huwezi mkubalisha Kristo,
You say yes, but you have to allow everything, every deposit to come out of you.
huwezi sema hapana, unasema ndio, lakini lazima ukubali maovu yote itoke kwako.
Bible says issues of the heart.
Biblia inasema ya kwamba mambo
Take care of the issues of your heart.
ya kwamba jali mambo ya moyo wako,
For out of your heart come issues of life.
maana ndani ya moyo wako ndio kunatoka mambo ya maisha.
Take care of your heart.
Ya kwamba linda moyo wako, kile ambacho unaweka ndani ya moyo wako, kile ambacho unabeba ndani ya moyo wako, iharibu,
Whatever you put in your heart, whatever you carry from within it, destroy. Destroy. Bible says, not everyone shall die, but everyone shall be changed.
iharibu. Biblia inasema ya kwamba si kila mmoja ambaye atakufa, lakini kila mmoja atabadilishwa.
God wants us to be changed.
Mungu anataka tukaweze kubadilishwa.
God does not want us to remain dictators.
Mungu hataki tukabakie kuwa madictators,
You know, you blamed your father for chasing your mama.
ya kwamba unajua unamlaumu babako kwa ajili ya kumfukuza mamako,
You blamed your father for chasing your mama.
unamlaumu babako kwa ajili,
You blamed your mother for chasing your mama. Keep quiet. But now, your character resembles that of your father. You understand? You blamed your father for chasing your mama. Your character resembles that of your father. Now talk to your neighbor. Ask your neighbor, is your husband a dictator? He resembles the father. Hata hii unakodoa macho kwa boma yako hivi, umeanza kukodoa macho, ni baba yako huyo. Ongea na jirani yako. Si uongee na jirani. Sasa dhairo muongei hapo. You blamed your father. Your father is bad, dangerous. How many times have you tried to divorce and separate? Talk to your neighbor, don't look at me. How many times? Then you blame your father and say that you are righteous. Your father looks like you. Your father looks like you. How many times have you tried to remarry? Talk to your neighbor. How many times have you had new girlfriends every day? Even the people you carry every day. Hey, you know, Rebecca, huyu ni mzuri. How many times? You blamed your father and you refused to talk to your father for a couple of years. You say, this father is just a bad man. But you look like your father. Even your countenance tells us about your father. When you look at you, we see your father. Talk to your neighbor. You blame your mother for not supporting you. All right? Now look up. You blame your mother for not supporting you. And he never raised you. So you blame him so bad, her so bad. But now, how many people are you supporting? How about that child that you bared, yeah, you bore when you were 18, 22, 25? Well, how about that son or daughter ambaye hajulikani? Okay, na jirani yako. Then you come up and blame your mother. Ati hakunilea. Hata wewe si umeacha mtoto nje na umulei. Okay, na jirani yako. Namwambia tiga kuhingũrĩrwo.
wacha kufunguliwa,
Ũrahingũrĩrwo na ngoro ĩna gĩko.
ya kwamba unafunguliwa na hiyo roho ambayo iko na uchafu, ufunguliwe na hiyo wivu uko nayo.
Ũhingũrĩrwo na ũiru ũcio. Ũthiĩ kũ na ũiru?
Uende wapi na huwe wivu?
Ũrahingũrĩrwo nũ?
Unafunguliwa na nani?
Ona korwo nĩ mũndũ mũici aringaringe gwaku rĩ,
Hata kama ni wewe mwizi agonga gonge kwako, unaweza fungua.
no ũhingũre. Ehe, mũrogi.
Kwani wewe na mchawi?
Mũrogi agaga kũhingũrĩrwo nĩkĩ?
Mchawi anakosa kufunguliwa kwa nini?
Ti ũndũ wa ũrogi.
Si kwa sababu ya uchawi.
Mũrogi agaga kũhingũrĩrwo tondũ wa ũiru.
Mchawi anakosa kufunguliwa kwa sababu ya wivu,
Ta mũne microphone ĩgĩ ũguo rĩngĩ. We tondũ wĩna ndũrarutithia wĩra ndũnengere ũrĩa ũrarutithia wĩra atĩ?
ya kwamba lazima uharibu ndio ufunguliwe.
Na gũkũ thĩinĩ kũhana ũiyĩte ũkaiya nginya andũ,
Na huku ndani ya kwamba umeiba, unaiba hadi watu, unaiba hadi mabwana za wenyewe,
ũiyĩte nginya athuri ene, na ũiyĩte na kĩ ti gũthiĩ ũkamuoya,
na unaiba na nini? Si kwenda unamchukua,
ũmũroraga ũkauga Ngai gĩkĩ arĩ kũ, nũgũ ĩno yarĩ kũ,
unamwangalia tu hivi ya kwamba huyu alikuwa wapi,
kaba ingĩoire kĩmũndũ gĩkĩ.
ya kwamba heri ningechukua huyu mtu.
Nĩ ũiru.
Ni wivu.
Now turn to your neighbor.
Sasa geukia jirani yako, mwambie wewe uko sawa kabisa, lakini hauna mtu.
Mwĩre wĩ mũthaka no ndũrĩ na mũndũ, wagĩte mũndũ nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte
Umekosa mtu kwa sababu ya ile mizigo ambayo umeibeba na harufu mbaya ya dhambi za watu.
na mũrukĩ mũru wa mehia ma andũ. Nĩ mũngai araigua ũkiuma thĩ.
Ndio Mungu anasikia zikikutoka mwile harufu njuru ya mehia madu.
Mwambie harufu mbaya ya dhambi za watu, si za watu zako. Mwambie. Mimi naona watu wakiinama hivi, ni wewe unasikia harufu yako. Mwambie unless you destroy this temple. Mwambie destroy.
Iharibu,
Amfanye hivi, mwambie destroy.
ivunja vunje, haribu hiyo hekalu.
Destroy this temple. Now, what are the conditions?
Kwa hivyo sasa amri ni gani?
What are the conditions?
Ama sheria ni gani?
What is the benefit of destroying the temple? Your body.
Manufaa gani ya kuharibu mwili wako ikiwa ndio hekalu?
In 3 days, it is going to be raised again.
Kwa siku 3 itaenda kufufuliwa tena.
In 3 other days, that body that you destroy,
Kwa siku 3 huo mwili ambao unaenda kuiharibu,
that you have allowed not to exist.
ya kwamba huo ambao haujaukubalisha ukaweze kuishi tena,
Wewe utaenda China. Unakula kamba ya lini? Moses, talk well. That body that you have allowed to crash,
ya kwamba huo mwili ambao umeukubalisha ukaweze kuvunjika,
now you have allowed God to build his own.
na sasa umemkubalisha Mungu kujenga yake,
Because we cannot put a foundation on top of another foundation.
maana hatuwezi weka msingi juu ya msingi mwingine.
So we have to deal with the past foundation.
Kwa hivyo lazima tushughulikie misingi ya kale kwanza, na lazima tuivute chini.
And we have to put it down. Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako.
Down. And no, there is no person who is born evil.
Na hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa na uovu,
But your lineage.
lakini uzaliwa wako,
Your lineage.
uzao wako, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. If you hear a person says, we are blood relatives,
Ukisikia mtu akisema kwamba tuko na uhusiano wa damu,
it means these people are born together.
inamaanisha kwamba ni wa uzao moja, ya kwamba hawawezi oana, hawawezi oana, maana ni wa uzao moja.
They cannot marry each other. They cannot marry per se. Because they are blood relatives. Think about that.
Fikiria kuhusu hii.
So when you're breaking the body, you have to understand that Jesus started by breaking his.
Kwa hivyo unapovunja mwili lazima uelewe ya kwamba Yesu alianzia kwa kuvunja yake,
Not him allowing these guys to break the body.
ya kwamba si kuwakubalisha watu wakaweze kuvunja mwili.
Even if you can allow the Spirit of God to come in him,
Na hata kama unaweza mkubalisha Roho Mtakatifu wa Mungu akuje ndani yako, atavunja mwili huu
he will break this body to be likened to the image of the Messiah,
na ikafananishwa ama ikaweza kufanana na Mungu,
to be likened by the image of God.
ikafananishwa na Mungu, ya kwamba hiyo maono, ya kwamba uchungu wa kale, hicho kifo ambacho unabeba, huo uchungu na kifo cha mapema cha umebeba, huu umaskini ambao umeubeba.
That ideas, that past pain, that death that you carry, that bitterness, premature death that you carry, that poverty that you carry. Do you know poverty is not the state of the nation?
Unajua umaskini si ile hali ya nchi.
Hii mili yetu imejawa na shida.
Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ihũrĩte thĩna,
Mara inakupeleka huku, inakupeleka huku.
nĩ tondũ ĩragũtwara na gũkũ ĩgagũtwara na kũrĩa.
Ni tondu temple ici twekirirwo
Maana hizi hekalu ambazo tuliwekwa
citaranĩtie na andũ arĩa twaciarirwo kuma kũrĩ o.
zimeitanishwa na wale watu ambao tulizaliwa kwao.
Especially wale watu ambao uliitwa jina yao.
Higa aswa andũ arĩa twetirwo marĩtwa mao.
Uliza jirani yako, jina yako ya nyumbani ni gani?
Ũria jirani yako wĩtĩtwo we
Huyu anasema anaitwa Nyang'ao.
atĩ we arauga etagwo Nyang'au.
Nyang'ao.
Nyang'au.
Kwanza nisiongee kuhusu hiyo. Maana nimeona mwingine ameinama akasema kaleo Nyang'ao rono. Tutatumia hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
God wants us to have a new name.
Mungu anataka tukapate majina mapya,
But there is no new name if we are not going to be destroyed. The old is not going to be destroyed.
lakini hakuna jina jipya kama yale mambo ya kale hayataenda kuharibiwa.
But God wants our body to be destroyed.
Lakini Mungu anataka miili yetu iharibiwe.
Jesus said, destroy this temple because I am ready to build it in 3 days.
Yesu akasema haribu hekalu hii, maana niko tayari kuisimamisha kwa siku 3.
This body was born evil, and anybody who is born of a man must die one day.
Ya kwamba huu mwili ulizaliwa na maovu, na kila mtu ambaye anazaliwa na mwanadamu lazima akufe siku moja.
The body that is soon perishable must be raised unperishable.
Ya kwamba mwili ambao unaonekana kuisha lazima ifufuliwe bila kuisha.
The body that died mortal must be raised immortal.
Yule mwili ambao ulikufa bila nguvu lazima ufufuliwe ukiwa na nguvu.
Glory to God Almighty.
Utukufu kwa Mungu.
God wants us to destroy the past.
Mungu anataka tuharibu mambo ya kale, ile ama experience ambayo tuko nayo, Mungu anataka tuiharibu.
Every experience that we have, God wants us to destroy. Because if anything that is destroying marriage,
Maana kama kuna kitu ambacho kinaharibu katika ndoa
it is that experience from past.
ni ile ujuzi ya kale.
That past destroyed our marriage today.
Ile ujuzi wa kale ndio inaharibu ndoa zetu sasa.
Because you have an experience, you want to bring that experience here.
Maana uko na ujuzi, unataka kuleta huo ujuzi hapa, haiwezekani hapa, na hata haitakikani.
It cannot be applicable here. Neither can it be viable. God wants us to be renewed when we have already taken care of the past.
Mungu anataka tukafanywe wapya tukiwa tumejali na mambo ambayo yalipita, twashughulikira yale yahĩtũkire,
Tukishughulikia yaliyopita, Mungu na yeye anasema leo nitaingia na nijenge upya.
nake Ngai akauga ngũingĩra na thondeke werũ.
Nĩ tondũ ndĩrenda gwaka upya kile kilikuliwa na nzige kikaachwa sehemu moja.
Maana nataka kujenga upya kĩrĩa kĩarĩirwo nĩ itono gĩgĩtigwo pande ĩmwe.
Ninataka kuondoa experience ili nilete upya tena.
Ndĩrenda kweheria kũmenyi nĩgetha ndehe werũ rĩngĩ, nĩ tondũ ti kwa hinya kana woti, nĩ tondũ nĩ kwa roho wa Ngai, ti kwa hinya kana indo, ti kwa ũmenyo wa mathomo, no nĩ kwa roho wa Ngai.
Maana si kwa nguvu wala silaha, lakini kwa Roho Mtakatifu. Sio kwa nguvu wala silaha, sio kwa ujuzi wa shule wa masomo, lakini kwa Roho Mtakatifu. Akili na nia zetu zifanye upya.
Akili citũ cituĩkwo werũ.
Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
Akili na nia zetu ziwe mpya.
Akili citũ cifanywo gũtuĩka werũ,
Because you cannot enter a marriage
ni kwa sababu huwezi ingia katika ndoa
once you are married to Njoroge
ukiwa hapo nyuma ulikuwa umeoleka na Njoroge na tena umeoleka na Kamau,
and now you're married to Kamau. You want to bring that experience from Njoroge
unataka kuleta ile ujuzi ya Njoroge uilete kwa nyumba ya Kamau, haiwezekani.
to bring to Kamau's house. It cannot work. Those who have defiled the temple already.
Maana
And Jesus wanted you to destroy whatever was from before.
na Yesu akataka uharibu kile ambacho kilikuwa ni cha kale.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu,
So that you can be rebuilt again.
ili ukaweze kujengwa upya.
The work of Cyrus in the book of Ezra
Ya kazi ya Cyrus katika kitabu cha Ezra ilikuwa ya kujenga tena hekalu.
was to rebuild the temple. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And that is why I am here.
Na hii ndiposa niko hapa.
Once upon a time, the enemy came and sowed weed.
Hapo nyuma zamani za kale, adui akaingia na kupanda magugu,
When that weed was sprouting out, I told God I want to go to separate the weed from the tares.
ya kwamba wakati magugu zilikuwa zinamea, nikaambia kwamba nataka kuenda kutenganisha magugu, na tena Mungu akasema ya kwamba usiziguze, wacha zikue pamoja, maana kama utaguza magugu ya kwamba
Then God said, do not touch them. Let them grow together. For if you tamper with the tare, the wheat shall be destroyed as well. My God, the wheat shall be destroyed as well. Let them grow together.
itaharibiwa pia. Wacha zikue pamoja.
But the one who holds harvest in his hand is coming with the winnowing fork.
Lakini yule ambaye anashika mavuno ndani yake anakuja na ile jembe ya kuvuna,
The winnowing fork. He wants to winnow
anataka kupepeta ili aweze kugawanyia, kutenganisha ngano na magugu, aweze kuzitenganisha ili zikaweze kumfaidi mkulima.
so that he can sieve wheat and the tare, to separate them so that they can benefit the farmer. So he will come with the winnowing fork.
Kwa hivyo atakuja na ile kitu ya kupepeta,
He will winnow every weed, everything, so that he can be remained with the important seeds.
atapepeta kila kitu ili akaweza kubakia na zile mbegu ambazo ni ziko na manufaa.
Destruction, poverty, lack, pain, experience, past experience, greed, immorality, sexual problems, sexual immorality.
Umaskini, kukosa, uchungu na ile ujuzi ya kale, ama urafi, upo ama uovu, ya kwamba shida za ngono,
It is the talk of the day.
dhambi za ngono, ya kwamba ndio zinaongelewa, kupenda pesa,
Love of money, painful experience.
ya kwamba ile ujuzi ya kale ambayo ni chungu, pengine ulidhulumiwa hapo nyuma na unajaribu kuendelea, unawaza namna gani?
Maybe you are injured in the past and you are trying to move forward. You wonder how, because your mind still aches.
Kwa sababu mawazo yako bado inauma, mawazo yako bado inauma ya mambo ya kale, mawazo yako bado inakuambia ya kwamba ujuzi ya kale.
Your mind still aches about your past. Your mind still tells you about that experience. God wants us to delete everything that is from the past so that he can restore in a new way whatever is good, whatever is sound, whatever is nice, whatever is pure, whatever is holy, whatever is powerful, whatever is noble, he wants to put on.
Mungu anataka tukafute kile kitu ambacho ni cha kale ili akaweze kurejesha kwa upya kile kitu ambayo ni kizuri, kile ambayo ni kizuri, kile ambacho ni chema, kile ambacho ni kizuri, kile ambacho ni kitakatifu, kile ambacho kiko na nguvu, kile kitu ambacho anataka kiweka, anataka kudownload kitu ambacho ni kipya.
He wants to download something different. Look at your neighbor, tell your neighbor, how you look today is not what you're supposed to look.
Angalia jirani yako umwambie, jinsi ulivyo leo sivyo unafaa kukua.
God wants you to have understanding.
Mungu anataka ukapate kuelewa.
God wants you to have understanding so that you can get married and stay in your marriage.
Mungu anataka ukapate kuelewa ili na ukae katika ndoa.
God wants you to be changed.
Mungu anataka ubadilishwe attitude yako na ujuzi wako.
Your attitude and your experience. Sit down now.
Kaa chini sasa.
You know, I was talking to a person, and this person told me, I cannot entertain any man
Unajua nilikuwa naongelea na mtu, na huyu mtu akaniambia ya kwamba siwezi weka mwanaume yeyote ila tu mwanaume huyu,
unless this man is ready to cater for my bills.
ya kwamba ila tu akuwe tayari kukuweka, lazima akuwe tayari kugharamika.
He must cater for my bills. All of a sudden, I realized this person has gone through hell in the past marriage.
Na hivyo karibuni nikaelewa ya kwamba huyu mtu amepitia magumu katika ndoa iliyopita, kwa uchuma uliopita amepitia magumu, alipitia magumu.
In the past relationship, this person went through hell. So he wants to repeat kisasi with this new man who is innocent.
Kwa hivyo sasa anataka kulipisha kisasi na huyu mtu mwanaume ambaye ni mgeni, ambaye ya kwamba huyu mtu hana ujuzi ule, ni wewe ambaye uko na ujuzi huyo,
This man had not that experience. It is you who have got an experience. God wants you to be reformatted so that you can turn to be to newness, so that you can be compatible with this new member of this family.
ya kwamba Mungu anataka ukakuwe reformed ili ukaweze kufanywa upya, ili ukaweze kuingiana na mwanaume huyu mpya ama familia hii.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Unless you are changed, unless you are destroyed, you cannot be able to be rebuilt anew.
Ila tu ubadilishwe, ila tu uharibiwe, hauwezi kujengwa tena.
This man who is coming to you, and even this woman who is coming to you, is as new, as pure, and as pure gold.
Huyu mwanaume ambaye anakuja kwako na hata mwanamke huyu ambaye anakuja ni mpya na ni msafi kama dhahabu, na Mungu anataka ubadilishwe ili akaweze kukaa huyu mtu na ile ujuzi, hauwezi kumweka pamoja.
And God wants you to be changed so that you can be able to accommodate this person. With that experience, you cannot be able to stay together. So God is calling everybody to allow your body to be destroyed so that he can build anew, so that you can live like him, you can walk like him, you can talk like him, you can weep like him, so be you can be likened to the image of the Father.
Mungu anakuita kila mtu ya kwamba ukubali mwili wako ikubali haribiwe, ili aweze kujenga, ili uweze kuishi kama yeye, utembee kama yeye, uongee kama yeye, uweze lia kama yeye, ili ukaweze kukua kama yeye kwa mfano wa Baba.
Glory to God of the highest. God wants you to be transformed. Not everyone shall die, but everyone shall be changed in a twinkling of an eye.
Si kila mtu atakufa, lakini kila mtu atabadilishwa kwa kufumba kwa macho, kwa tarumbeta ya mwisho.
At the last trumpet, everybody need to be destroyed.
Kila mtu lazima abadilishwe.
Whatever you know, destroy it.
Kile ambacho unajua iharibu, kuelewa kwako iharibu, uwezo wako iharibu, ili Yesu jenge kitu kipya kwa siku tatu, ili Yesu apate mahali ya kujenga kitu kipya.
Your understanding, destroy it. Your capacity, destroy it. So that Jesus may build something new in 3 days. So that Jesus may find a place of building something new. Anything from the past is not important.
Kila kitu cha kale si ya maana.
Anything that you used to do long ago, back in high school, back in college, back at campus, right now, it is not viable.
Kila kitu ulikuwa unafanya huko nyuma, kule high school, kule high college, kule campus,
It cannot work.
haitakikani. Fanya
Delete it and destroy it so that you can build anew.
ifute na uharibu, ili ukaweze kuwa mpya tena.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
We cannot lean on the past.
Hatuwezi kaa na mambo ya kale, hatuwezi kaa na mambo ya kale, hatuwezi kaa kama watu wamezeeka, na sisi ni wachanga.
We cannot lean on the past experience. We cannot stay like old people. And we are young. We cannot. We can't.
Hatuwezi, hatuwezi, lazima tuharibiwe ili Yesu ajenge kitu kipya ndani yetu, ili tuweze kuishi maisha mapya ambayo yako ndani ya Kristo.
We must be destroyed so that Jesus may build anew in us, so that we can live a new life. He that is in Christ is a new creature.
Ni kiumbe ya kale
The old, he has allowed to pass away, and the new has come.
amekubali akaweza kupita na mambo mapya amekuja.
Good morning.
Asubuhi Ya kwamba shida ya usiku, furaha ni asubuhi.
Trouble may last for a night. Joy comes in the morning. God wants you to have a new morning, a new dawn, where past experience
Mungu anataka upate asubuhi mpya, asubuhi mpya ambapo ujuzi wa kale haihitajiki.
is not required. Whereby, when you think Qatar,
Mahali ambapo mawazo katika kule Qatar
it was a place of destruction.
ilikuwa ni mahali pa kuharibiwa, lakini sasa hivi Mungu anakuita tena upya
But right now, God is calling you afresh so that you can start perceiving new.
ili ukaweza kupokea upya
It brings light to the simple. God wants you light. God wants you to light your nation
ya kwamba Mungu anataka ukaweza kuweka nchi yako na kanisa lako na familia yako na ndoa yako.
and your church and your family and your marriage. God wants you to light everything that is in darkness.
Mungu anataka kila kitu ambacho Biblia inasema katika na wale ambao wanaishi katika giza wameona mwangaza mkubwa.
Bible says in the book of Isaiah, and those who are living in darkness, they have seen great light. If you want to walk in the light, you have to destroy darkness.
Kama unataka kutembea katika mwangaza, lazima uharibu giza.
If you want to walk in the light, you have to denounce darkness.
Kama unataka kutembea katika mwangaza, lazima utukuze mwili, ukatae giza ili ukaweze kuendelea na kutembea katika mwanga.
Denounce darkness so that you can propel and walk in the light. This darkness
Hii giza lazima ishe.
must come to an end. Once in a lifetime,
Siku moja katika maisha tulikaa
we lived in the village where we could not afford electricity or even kerosene to put on our lamps.
mahali tungepata stima na hata mafuta taa ya kuweka kwa taa zetu, lakini wakati ule, kwa ile wakati tuliteseka sana, lakini sasa hivi mwangaza ukakuja, mwangaza ukakuja, mwangaza ukakuja, na tukajiunganisha na KPLC.
But that time, in that time of poverty, we suffered a great deal. But right now, the light came, the light came, the light came, and we became connected to KPLC. Anybody who is connected to KPLC, you don't have to show them.
Mtu yeyote ambaye amejiunganisha KPLC, si lazima uonyeshe, si lazima uonyeshe.
You don't have to show them. The light can tell that these guys are really connected to KPLC.
Mwangaza unaweza sema ya kwamba hawa watu wamejiunganisha na KPLC.
You don't have to show it.
Si lazima uonyeshane, inaonekana, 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 iko pale, kila mtu anaiona, inaonekana.
It is conspicuous. It is noble. It is noble. It is there. Everybody can see. It is visible. Kenya Power Enlightening has arrived.
Kenya Power inaona mwangaza imefika.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Now because Jesus has arrived and has appeared, we have to agree to destroy the old self, the old self, the old self, so that we can be rebuilt by Jehovah God.
Sasa kwa sababu Yesu amefika na ameingia, tumekubali kuharibu mambo ya kale, maisha ya kale, mwili wa kale, ili tukaweze kujengwa na Jehova Mungu.
Stand by your feet and start talking.
Simama kwa miguu yako na uanze kuongea, hata kuongea na Mungu.
Start talking to God. Tell God, my desire is to be changed.
Mwambie Mungu, tamanio langu kubadilika.
I have lived in wickedness.
Nimeishi kwa upungufu, nimependa upungufu, nimependa pesa,
I have loved immorality. I have loved money. I have loved the things of this world.
nimependa mambo ya ulimwengu, lakini Baba, ninaomba, nataka mwili huu uharibiwe
But Lord, I pray, I want this body to be destroyed so that Jehovah God, you may build a new body in 3 days.
ili Jehova Mungu unatengeneza mwili mpya kwa siku tatu, kwa siku tatu.
In 3 days. I don't want corruption.
Sitaki corruption,
I don't want this perishable body.
sitaki mwili huu wa kuisha, sitaki mwili huu usiokufa, ninataka mwili usioisha, ninataka mwili usionajisika,
I don't want this mortal body. I want immortality. I want an incorruptible body. I want to live life.
ninataka maisha milele, ninataka maisha mapya, nataka maisha maisha mwili.
I want new life. I want new life. New mind. New body. And new soul.